Na nchi hakuna yote, chochote kinachoweza kuumiza hakuna.
Chifine kulibe, china chilichonse chowawa kulibe. Dziko la bambo ndi amayi limene Yesu ali pa dziko analifotokoza yekha dziko dziko kalo dziko limene iyeyo akatikonzera tsopano.
Ni nchi baba na mama ambayo Yesu alipokuwa duniani akaeleza habari za mji huu, akasema mji huu pekee ambao ni mji yeye anakwenda kutuandalia sasa.
Bale wanga, mwayi ukadalipo, mwayi ukadalipo kulandira Yesu kambe ndi mpulumutsi wako.
Pendwa, nafasi bado ingali, nafasi bado ingali. Pokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Pali Yesu akubwera posachedwa katika mpingo wake, katika mpingo wake nawo mlengalenga ngakhale zaka 1,000
Pindi Yesu yaja upesi kuchukua kanisa lake, kuja kuchukua kanisa lake, akipanda nao mawinguni na kuweza kuikaa miaka 1000 katika mji huo, tukiwa pamoja na Yesu, tukiwa na Yesu.
tili mzinda umenewo. Tili ndi Yesu, ndi Yesu. Lero tikudya sakhuta, lero tikuvala osakwa, koma tikafika tsiku limenelo, dziko limenelo, tidzadya takhutitsidwa tsopano.
Leo tunakula tushibe, leo tunavaa hatupendezi, lakini tukifika katika mji huo, tukifika katika mji huo tutakula na tutashiba sasa.
Zavuta dziko lapansi lero, anthu tikungodandaula.
Lakini leo dunia, leo tunalia sana duniani, tukienda dukani watu wanalia eti kwamba mama, biashara imepanda bei, eti kwamba mafuta magari hayapatikani, hata chakula faranga zipatikani, ndoa zinavunjika, watu tunauana,
Tikapita mushopu anthu kudandaula, katundu wadula, magalimoto sakupezeka, ndalama zakudya sizikupezeka, mabanja akungokutha, anthu tikungophana, zipolowe m'mayiko osiyanasiyana, zipolowe mzipani dziko lapansi.
vita tofauti tofauti katika miji, katika dunia nzima.
Lero ana sakulemekeza makolo awo.
Leo watoto waheshimu wazazi.
Zonsezi ndi zipangizo
Yote ni ya ishara ya kwamba mji sasa, dunia inakwenda kwao.
kuti dziko tsopano likupita kwawo. Mukhaliranji abambo ndi amayi
Baba na mama, utakalia nini katika nchi hii ya laana, dunia hii mbaya, dunia ya shida kama hii?
dziko latsoka ngati ili, dziko lovuta ngati limeneli, dziko lovuta ngati limeneli? Ku DRC Congo, ku DRC Congo kudali mlaliki wina amalalika masiku ngati lero,
Katika mji wa Kongo, katika mji wa Kongo kulikuwa mhubiri mmoja alihubiri kama leo hivi, na watu walijaa kanisani.
ndiye anthu anadzaza mchalichi. Nthawi imene ku DRC Congo
Wakati huo katika mji wa DRC kulikuwa vita kali.
kuli nkhondo yovuta kwambiri. Ndiye mlaliki ali mkati akulalikira,
Kipindi mhubiri alikuwa anahubiri, wanajeshi wa mji wakaja, ndipo akamsimamisha mhubiri na akamwambia mhubiri, simama kwanza, tumesikia humo eti mko na wajambazi ambao vinatusumbua sisi.
kunabwera asilikali aboma, ndi anamuyimitsa mlaliki, ndakumuuza kuti mlaliki imakani, tamva kuti muno mukusunga zigawenga zimene zikutizunza ife. Ndiye m'busa molimba mtima anayankha,
Na hivyo mchungaji kwa uimara akasema eti nimekusikia.
ndakuti ndakumvani, anthu onse mukuwaonawa, anthu onse mukuwaona Akhristu amumpingo muno, maina awo ali muno.
Watu wote mnaoona hapa, watu wote mnaoona hapa ni Wakristo wa ndani ya kanisa hili na majina yao katika vitabu vya kanisa hili.
Asilikali aboma anafunsa,
Ndipo wanajeshi wakauliza, tutaaminije kwamba watu hao ni Wakristo?
titsimikiza bwanji kuti onsewa ndi Akhristu? Ndi abusa anati aposavuta,
Ndipo mchungaji akasema hakuna shida,
aliyense muno dzina lake lilipo.
kila mtu wote humu jina lake lipo.
Anayimitsa kalaliki wa kalembera wa mpingo,
Ndipo akamsimamisha sekretari wa kanisa,
akuti akalembera mpingo la taimani,
akamwambia tafadhali sekretari, njoo huku mbele.
itanani mayina anthu.
Aanza kuita majina ya watu.
Kalembera wa mpingo tsiku ili
Ndipo siku hiyo mwandishi wa kanisa
sanatenge buku la mpingo, buku la mpingo.
hakuwa amechukua kitabu cha kanisa cha majina, akasema samahani mchungaji,
Tala pepani abusa, ine ndayiwala buku limenelo.
mimi nimesahau kitabu hicho.
Ndi abusa anakumbukira, akuti mchalichi muno muli msungichuma amene amatisungira ndalama zonse muno,
Ndipo mchungaji akakumbuka eti katika kanisa hili kuko ambaye anaitwa mwazini ambao wanatuchungia pesa zote humo.
ndi ameneyonso amakhala ndi mayina.
Huyu huwa anakuwa na majina wa Kristo.
Anafunsa kalembera wa mpingo, msungichuma wa mpingo,
Ndipo akamwambia kiongozi mtunza hazina wa kanisa, akamwambia, je, una majina?
ndi anafunsa, uli ndi mayina? Akuti mayina ndili nawo.
Akasema majina ninao.
Msungichuma wa mpingoyo
Kwa hiyo mchunga hazina wa kanisa akasimama, ndipo akaanza kuita majina.
adayimirira nayamba kutchula mayina. Asilikali ankhondo aku DRC Congo yawo
Hao askari wa DRC Congo wakasema, yeyote ambapo sikia jina lake atoke kwenda kuingia katika gari ambayo iko huko nje.
anena kuti wina aliyense amene amvera dzina lake adzituluka kukakwera galimoto ili kunja. Ndipo msungichuma wa mpingo
Kwa hiyo trezoria wa kanisa akaanza kutangaza majina.
adayamba kulengeza mayina. Chomvetsa chisoni, anthu anatsala aunyinji osamva dzina lawo msungichuma wa mpingo.
Kwa huzuni, watu walibaki wengi ambao hawakusikia majina yao katika listi ya trezoria wa kanisa.
Ndipo anauza abusa akuti mayina ndi amene ndalengezawo
Ndipo akamwambia mchungaji eti kwamba majina ndio hayo pekee ambayo yako katika kitabu cha kanisa, wengine hao hatuwajui.
amene ali m'buku la mpingo, ena sitikuwadziwa. Chomvetsa chisoni, anthu anatsala ambiri Anthu odalirika anatsala,
Kwa huzuni, watu wengi walibakia Watu waliokuwa na mioyo walibaki, majina yao kusikika kanisani.
mayina awo sadamveke mu mpingo. M'bale wanga, ndikudandaulira masana ano, dzina lako lilembedwe m'buku lakumwamba.
Mchana huu nataka nikuite, jina lako liandikwa katika kitabu cha mbinguni.
Pamene mayina kulembedwa m'buku lakumwamba, dzina lako adzalitchule.
Kipindi majina yanaandikwa katika kitabu cha mbinguni, jina lako walitaje.
Ungathe kukhala mu mpingo zaka zambiri, ungathe kuyimuimbira Yehova zaka zambiri,
Yawezekana uko kanisani miaka mingi, yawezekana ukamwimbia Mungu miaka mingi, unaweza ukamhubiri Mungu miaka mingi, lakini Mungu anasema jina lako lipatikana katika kitabu cha.
kulalikira Yehova zaka zambiri. Yehova akunena kuti dzina lako lidzapezeke mu mpingo. Tidzakhala anthu odabwa kwambiri kuona kuti alaliki ngati achikolere
Tutashangaa sana kuona wachungaji wahubiri kama chikolele, jina lao halipatikani.
dzina lawo silikupezeka. Ndinatha kugwira ntchito itali
Mimi nimefanya kazi kwa muda mrefu kuanza kuhubiri katika nchi ya Malawi, lakini jina langu katika hili kitabu cha mbinguni kukosekana.
dziko la Malawi, dzina langa m'buku lakumwamba silikupezeka. Madzulo ano, m'bale wanga, ikanalipo, ikanalipo, tiye timulandire Yesu.
Jioni hii ndugu yangu, muda ungali, muda ungali, tumpokee Yesu ili kwamba majina yetu yaandikwe katika kitabu cha mbinguni.
Mayina athu alembedwe m'buku la Ndikudandaulira, m'bale wanga,
Na kuita na waiteni ndugu zangu, na waombeni ndugu zangu.
ndikudandaulira aliyense madzulo, takhala tikulalika msonkhano,
Tumekuwa tukihubiri katika mkutano huu, tumehubiri sabato ya kweli, tumehubiri ubatizo wa kweli.
taphunzitsa sabata loona, phunzitsa ubatizo woona. M'Baibulo muli ubatizo umodzi wokha basi umene Yesu anakhazikitsa,
Biblia kuna ubatizo mmoja tu ambaye Yesu aliweza kuweka rasmi, ambayo tulikuwa tukifundisha.
takhala tikuphunzitsa dziko lapansi lero kuchulukira mabatizo osiyanasiyana isalovomerezeka m'Baibulo.
Leo dunia imekuwa mabatizo mengi ambao hayawezi kupatikana katika Biblia, mabatizo ya huzuni.
Omvetsa chisoni, timaona anthuwo ndi anthu ozindikira, kusempana ndi Baibulo,
Tumeona watu tukiamini kwamba, lakini watu wamekwenda kupingana Biblia.
chimene umeseka mawu a Yehova
Biblia ambayo ni kitabu kinachopatikana maneno ya Mungu, wanafanya mambo yaliyo nje ya Biblia.
kunja kwa Baibulo. Msonkhano uno taphunzitsana nkhani ya ubatizo.
Lakini katika mkutano huu tumefundishana habari za ubatizo.
M'Baibulo ndimodzi basi amene Yesu anachita kuyendera mapazi akabatizidwa mtsinje wa Yorodani.
Ubatizo wa Biblia ni mmoja pekee ambaye Yesu aliweza kwenda yeye kwa miguu yake akabatizwa katika mto wa Yordani ana Yohana.
Ndiyo nkhaniyo. Yesu anamanga launch ubatizo.
Yesu alianzisha ubatizo.
M'bale wanga, ndikulalikira nkhani imene madziwa sabata loona iyo, sabata loona si sabata ya Chiyuda.
Mpendwa, nakuambia habari mchana huu. Umejua sabato ya kweli? Sabato ya kweli sio sabato ya Kiyuda.
Tikawauza anthu sabata iyi Chiyuda, sabata iyi si ya Chiyuda, kuchilengedwe.
Tumewahi kuambia watu kwamba siku ya sabato leo ni ya Wayahudi. Sabato hii sio ya Wayahudi, ilianza tangu uumbaji.
Yehova adalika kumeneko.
Yesu aliweka huko siku ya leo akapumzika, akabariki, akaitakasa.
Tsiku la lero adapumula, alidalitsa, naliyeretsa. Limenelo ndiye tsiku la chizindikiro cha Yehova,
Siku hiyo ndio siku ya Mungu ambayo ni muhuri wa Mungu.
chizindikiro cha Yehova Wanga.
Mpendwa.